Karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza umeungana pamoja na sisi, hujachelewa sana sababu ndio kwanza tunaendelea na kipengele chetu cha pili cha Hot Scene. Na kwenye Hot Scene kama jinsi ambavyo tumesema hapo mwanzo, tuko na wageni wawili. Sasa huyu ni mchepuko pamoja na mume wa mtu.
Yani
Mimi ni dada kuwapa majina watu kila siku. Mume kumbe bwana mali ya mke.
ya
Ya mali ni ya mke, mchepuko anajilia vyake.
Mwamba alikuwa na confidence.
Hatari, amempangishia nyumba. Maisha yanaendelea. Karibuni sana.
Anamwambia na msanii wangu nitakusupport.
Yeah.
Anatoa support, kumbe support haina mkataba.
Oh yeah? Haina mkataba? Oh my God. Karibu sana. Mzee wa mambo mengi, Abduli Kingo, ama kule unajiita kama Derick Konga.
Naam.
Jina lake afu hajalirekebisha sana. Kingo Konga. Kwa Kingo na Konga ni kama tabia zinaendana mule mule.
Mle mle.
Au karakta na wewe tofauti.
Karakta na mimi tofauti.
Kingo
Naam.
Tuelezee kidogo kuhusu karakta yako ya Derick Konga.
au Konga. Yeah.
Karakta yangu ya Derick Konga. Derick Konga ni msimamizi wa kituo cha redio.
Okay.
Ni mtu ambaye ana pesa zake. Kwa hiyo lakini pia ana matamanio kama watu wengine.
Yeah.
Unajua katika usimamizi wa ofisi nimesimamia kwa weledi, lakini sasa unajua shetani naye ana nafasi yake.
Shetani.
Shetani ana nafasi yake.
Lakini shetani sawa, lakini shetani anapenda kusingiziwa jamani.
Yaani sio kwamba sisi ndo tunampa shetani nafasi.
Sasa mimi si nina mke, alafu nikajikuta nimezama kwa DJ Caren.
Sasa huyo ni Konga mwenyewe.
Hiyo ni shetani au maamuzi?
So shetani hapo, ni maamuzi yako mwenyewe Mr. Derick, wewe mwenyewe.
Ya, ni maamuzi kwa sababu nafsi imezidiwa na moyo.
Hii. Haya. Huyu tunaye sana hapa.
Ataendelea kujitetea.
DJ Caren on 1 and 2.
Yes. Yeah.
Hivi yale masuala ya DJ unafanya kweli DJ au ni character tu umepewa?
No, ni character tu.
Ah, ujisikie unayotamani kuicheza hiyo like play pale.
Yeah. Hapana, hapana.
Being a DJ.
Sijawahi kuwaza because napenda sana kuigiza, yani kuliko kitu kingine chochote kwenye tasnia.
Aha.
Yeah.
Okay.
Kwa DJ Caren yupo pia kwenye Fahari kama bidada wake ambaye Carlos ndo alikuwa anampenda.
Yeah. Yeah. Okay.
Anita.
Anita, kwa labda utupe experience yako ya kuwa unaigiza tamthilia zote mbili.
Fahari na DJ.
Mi nafurahi kwanza kwa sababu huku kwenye Fahari nimecheza karakta tofauti kabisa na kwenye Taswira. Kwa hiyo inawapa watu mtazamo wa kuona kwamba naweza kufit kwenye role mbili tofauti wakati mmoja na nikafanya vizuri kote.
Okay.
So kwangu mimi ni inanipeleka mbele zaidi, inanipa sifa nzuri na pia inanipa experience kwa sababu sijawahi kucheza kama DJ. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kitu kipya kwangu, lakini nikamwahidi producer kwamba nitafanya vizuri na nimefanya kweli vizuri.
Oh, nice.
Yeah.
Na umefanya vizuri kweli. Okay, basi sasa hivi ana pasipo kupoteza muda, wacha tuite hot scene yetu ya kwanza ya tamthilia ya Fahari.
Yes.
Ni rahisi sana kusema hivyo sasa hivi. Laiti ungekuwa kwenye nafasi yangu muda ule, usingewaza hivyo unavyowaza. Justin ni tunu ya ndoa yetu, Derick. Nilikukabidhi na ukaniahidi kumtunza kwamba atakuwa wa kwetu siku zote.
Hilo halijabadilika mke wangu, halitokaa kubadilika. Mke wangu, usiwe na wasiwasi. Hakuna mtu yeyote atakayemchukua Justin kutoka kwenye mikono yetu. Okay? Hakuna mtu yeyote atakayemchukua Justin kwenye mikono yetu.
Baba.
Okay, na hiyo ndio ilikopo ni sinimoto ya tamthilia ya Fahari. Ni pale kijana amekuwa mkubwa, amegundua ukweli, anamtaka baba yake, kagundua wale sio wazazi wake. Unajua mambo anasemaga dunia duara, eh? Hata mtoto mdogo anakuwa mkubwa pia, eh?
Ni kweli.
Kwa hata mambo ambayo unazungumza na watoto wako na nini, wewe jua tu kama unadanganya, wakishakuwa wakubwa kitakuwa kimeumana.
Ukweli utatoka tu.
Ukweli lazima utatoka
Alafu wanasema damu nzito kuliko maji.
kabisa.
Itatafutana tu. Yaani Justin hajui kwamba Jacob ni babake, lakini washakutana.
Absolutely. Yeah.
Alafu interest zao tayari zinaendana. Wote wanapenda penda muziki kwa sababu yani damu tu imemsukuma.
Zinaendana. Yeah. Okay.
Derick, unaonaje hiyo kama wewe ndio Jacob unatafuta mwanao?
Hatari. Yeah.
Yani unajua ni surprise moja ambayo kiukweli kwa kila mwanaume au kila mzazi hiyo moment anapokutana nayo kama mimi, sijui ingekuwa imetokeaje kwa kweli, lakini ingekuwa ni hali fulani ya furaha ambayo itakuwa imepitiliza, kwamba unakuwa unayemtafuta yupo, alafu ni huyu hapa.
Okay. Yeah.
Yani nashindwa niseme inakuwaje kwa sababu naiona ndani yangu hiyo hali.
Aha.
Yeah.
Okay. Na Caren hapo unalakutia neno lolote hapo?
Mimi kwa mfano mimi ndo mtoto ambaye nimelelewa na wazazi wengine, then nakuja kugundua wale sio wazazi wangu na wazazi wengine,
Yeah.
Walikudanganya.
itakuwa ngumu sana kwangu kwa sababu wakati unakuwa umelelewa vizuri, ulijua hao ndo wazazi wako, afu unagundua una wazazi wengine.
Kwa hiyo itakuwa ngumu kusamehe ama itakuwa ngumu ku
Ngumu kwamba hawa sio wazazi wangu, wazazi wangu ni watu wengine.
Yeah.
Yani kwamba mapenzi yote walikuwa wananipa na wavoona, nilikuwa naona ni wa kwangu, alafu kumbe sio. Ni ngumu, yani I can't imagine.
Okay.
Mimi nadhani kuna tofauti mtu akiwa adapted afu anajua kwamba yani wewe tulikupata sehemu fulani tukaamua kukulea.
Okay. Mm. Okay.
Unakuwa muda wote unajua kwamba una wazazi wako sehemu.
Yeah.
Tofauti na Justin alivyodanganywa. Yaani amedanganywa kabisa.
Yeah. Yeah.
Kweli.
Alafu hata pale amesikia anawauliza wamemdanganya tena.
Bado anakuwa anadanganywa, anadanganywa, anadanganywa. Hatari. Maisha ya uongo mimi kwa kweli si ndio utu uzima, siyapendi. Bora vitu vikae wazi from the beginning. Yani kuanzia mwanzo tuambiane ukweli, ni blue ni blue, ni white ni white, kuliko mnaenda mnaenda mpaka ukweli ukijulikana tena, oh imekosea. Mimi naona kwamba ni vitu kama ambavyo vimepitwa na wakati.
Mambo yanakuwa mengi.
Kabisa.
Lakini sio kama Mzee Kingo. Mzee Kingo yeye anasema moyo wake ulifanyaje? Jana alisema pale moyo wake ulipodondokea kwa binti mdogo mdogo.
Ndio ulipodondokea.
Ya, nafsi imezidiwa na moyo.
Nafsi imezidiwa na moyo.
Naam.
Lakini muda huko mke wako yuko na watoto wake wachanga.
Yuko nyumbani anaendelea kulea, lakini na mimi wakati huo naendelea kuhudumia uumbaji wa Mungu.
Aha. Oh. Ha? Okay. Anyways, hiyo ilikopo ni hot scene ya Fahari na tumechombeza kidogo tu kuhusiana na upande wa tamthilia ya Taswira. Na muda huu naomba niite hot scene nyingine ya tamthilia ya Kombolela.
Hivi kama mume wako hajakwambia, najua sasa hivi una pilika pilika za shughuli yako. Sasa hatutafanya shughuli kwa sababu baba anaumwa, tutachekwa tukifanya hivyo.
Jamani, kwani nimesikia mzee ametoka na ameomba kwenda kupumzika Kigoma?
Hivi unajua unachokisema kweli eh? Wewe hali ya baba unaijua? Sio wewe wala mumeo. Sijaona hospitali mimi. Unawezaje kusema upuuzi kama huo?
Jamani, hii ni shughuli na imeshapangwa.
Tunachokisema sisi hapa ni kwamba hiyo shughuli mpangaji ni wewe mwenyewe, na wewe ndiye unayeweza kuahirisha hiyo shughuli. Sijui kama tunaelewana.
Hivi mnaongea nini nyinyi ndugu wawili? Ha? Kwa hiyo mnachomaanisha, yani mimi nisubiri mpaka kudra za Mwenyezi Mungu zitakapoamua, si ndio? Alafu mimi na wao rafiki zangu ndo tumwage nyonga? Ha? Jamani, hivi mnajua nyinyi mlolongo wa msiba wa Kiislamu nyinyi mnajua kweli? Mtaanza mara oh msiba mpya, mara tusubiri mpaka 40. Jamani, mimi siwezi. Yaani siwezi kwa kifupi.
Wewe aliyekufa hapa ni nani mpaka useme 40? Eh? Niambie aliyekufa ni nani mpaka useme 40?
Nyinyi hamjamuelewa mzee Kikala. Yule mzee kawapunguzia kazi. Kajua kabisa nyinyi hamuwezi kumsafirisha kwenda kwao. Ndio maana huyo mzee watu kamua ajiondoke zake. Mwenye ajitangulize kwao.
Unasemaje wewe kahaba?
Wewe unasemaje?
Dada, tafadhali, tafadhali nakuomba.
Unasemaje kahaba? Unawezaje kuongea maneno kama hayo?
Dada, mwepushe shetani. Dada, mwepushe shetani dadangu, tafadhali.
Unawezaje kuongea maneno kama hayo? Amani, hebu niache nimnyuke kwanza.
Hapana, mwepushe shetani dadangu.
Niache nimnyuke.
Dadangu, mwepushe shetani.
Thubutu, jaribu uone.
Mwepushe shetani. Shetani.
Wewe kwa hivyo visenti vyako ndio unataka kumtawala kila mtu. Bibi we, tawala ndugu zako huko ndani, sio mimi. Mimi hapa namuogopa Kobisi Kikala tu ndo aliyenioa, sio nyinyi takataka bomba hii. Sasa nikwambie hivi, koma kabisa. Koma mwenyewe. Koma kumtulia babangu, umesikia? Kuna nini? Kuna nini? Shida. Nyinyi mshakuwa watu wazima bwana. Hebu twende ndani.
Yes, sio ndo likopo hot scene ya Kombolela, hatari. Yaani yule kwanza akaolewa, yaani kama uolewe kwenye familia, alafu uwe binti ambaye design kama akina Chiko pale.
Machachari tuseme tu.
Eh?
Maana
Machachari.
Mimi ndo niwe machachari au mawifi ndo machachari?
Aha, hapo mzigo tunawatupia mawifi sasa.
Mimi siwezi kuwa machachari.
Wewe huwezi kuwa machachari.
Siwezi.
Character kama ya nani huyu?
na shida.
Ya Shida.
Yaani in real life siwezi, mimi siwezi. Mimi sio mkorofi.
Na unawachukuliaje sasa hawa design kama ile?
Siwezani nao kabisa. Yaani mimi mtu wa hivyo hatuwezi kukaa hata dakika 5.
Pamoja.
Hatuwezi kuongea chochote. Nikikuona tu hivyo naweza nikanyamaza ukasema huyu dada anaringa vipi? Yaani nione hivyo hivyo. Yaani mimi na wewe hatuwezi kuongea lugha moja.
Yeah. Sasa imagine sasa Kingo, eh?
Ndio.
Derick, tukuchukulia upande wa character.
Naam.
Umeoa chombo cha namna ile alafu bu kumbe umeoa Shida. Anaitwa Shida eh? Na umeoa Shida kweli kweli.
Yaani unajua muda mwingine mwanaume hata unaweza ukafikia mahala ndugu zako wakakulaumu kwa maamuzi yako.
Yeah.
Lakini kuna wakati ukikaa peke yako unaona kabisa kwamba umekosea. Umeona?
Yeah.
Ukirudi sasa unataka kwenda kurekebisha kusema kwamba huenda ngoja nizungumze naye mwenzangu tufikie hatua fulani, lakini tukifikia hapa mimi bora nimwache. Lakini mapenzi sasa unajikuta we mwenyewe unarudi tena nyuma, unaona bora ukarekebishe kwa ndugu zako, mkeo aendelee kuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo sokomoko na songombingo bado zinaendelea kuwa pale pale.
Ana, umeelewa hiyo sokomoko na
Na songombingo,
Soko mbingo.
sokombingo.
sokomoko na songombingo, kwa sababu ile familia ya mzee
Tusije tukajifunza sana mwisho siku kuongea vitu ambavyo havitaki kuongeleka. Yes.
unajua ile familia ya mzee Kikala ni familia inayoishi katika hali ya songombingo.
Yeah.
Yaani ya uchi unakucha mchana kama usiku.
Ana, mbona kama hutaki kusema, nataka mimi tu ndo nipate hiyo aibu.
Kwa sababu mimi siwezi.
Unaiweza
Sitaki kurudia, acha aseme mwenyewe.
sokombingo.
Songombingo za familia ya mzee Kikala.
Humo humo. Bingo. Yes.
Ndizo hizo zinazotufanya tuendelee kufuatilia maisha yetu pale.
Sogombingo.
Songo.
Songo mbingo.
Jamani, sogo okay. Okay, yeah, okay. Ndivyo ambavyo vinaleta vile shida.
Ndio zile tashtiti heka heka na nini.
Tuseme tu tashtiti tu bana. Hicho Kiswahili kama kiko deep sana eti ana. Au mzee Kingo anasema nyinyi mtoto hamnijui vizuri eh?
Kipo too deep.
Too deep.
Misamiati ambayo hatujawahi kuisikia.
Misamiati mingi. Au kama fimbo, najua pa kuwachapia.
Bwana.
Wao wajifanya wananiambia masaa mimi kumpenda DJ Caren, kumbe hawajui. Leo ngoja niwaonyeshe kilafudhi fasaha ya Kiswahili. Eh?
Bwana.
Lakini ndio hivyo.
Ndivyo hivyo. Yaani pale ni heka heka, vituko na nini, lakini yule mke wa moto.
Hawa moto kweli.
Yule mke
Yule kama mke pale baba alijua kumuolea. Kwa sababu baba ndo alitaka yule Kobisa aoe.
Kobisi kwamba akitoka jela atulie, kwamba akiwa na mwenza anaweza akatulia, lakini
Yes. Wanashushuana wenyewe humo ndani, wanashikana mashati, wana
wananyang'anyana ugali. Umewahi kuona Kobisi na shida wanakula.
mambo mengi. Chakula hatari sana. Okay. Basi sawa, tuendelee ama vipi?
Tuendelee.
Na muda huu naomba niite hot scene nyingine ya tamthilia ya Vacation.
Nilipokuwa na miaka 16, Anko Juu alikuja chumbani kwangu akanibaka.
Pamkaa kimya, nyamaza, mwache aongee huyu. Na uko kwenye himaya yangu leo hutoki.
Mama mkubwa alikuwa amesafiri, na hata alivyorudi nilimwambia kila kitu kilichotokea, lakini hakujali. Nakumbuka hiyo siku alinipiga sana. Alinipiga akinitishia kwamba endapo nitasema kitu kibaya kitanitokea mimi. Baada ya mwezi mmoja nilikuja kugundua kwamba mimi ni mjamzito. Nikawaambia. Nakumbuka ilikuwa ni usiku sana, walinichukua wakanipeleka sehemu ambapo walinitoa hiyo mimba.
Kukutoa mimba tena?
We dada, we dada, unataka kuniulia mtoto mwenzio mpaka mmefika kwenda kumtoa mimba? Hey, yote hiyo kwa sababu ya kumtetea huyu sokwe wako huyo eh? Kweli dada ni muuaji, wewe ni muuaji dada. Hey, najuta mwe. Hey, endelea mwanangu, endelea kuongea.
Baada ya hapo, mama mkubwa alikuwa akinidekeza sana. Alikuwa akinifanyia vitu vizuri ili nisitoe siri za mume wake. Nilivyofikisha miaka 20, Uncle Joe alianzisha mahusiano na mimi tena. Yakawa ndo mazoea yetu. Nikapoteza hisia kabisa na utu. Nikawa napenda kuwa na mahusiano na watu wazima. Nilikuwa sijali wala kuogopa kitu chochote kile, wala nilikuwa siwezi kumuumiza mtu yoyote kwenye hii dunia. Ndipo nilipokutana na Rashid. Nikaamua kuwa kama mke kwake, lakini pia nilishindwa.
Wewe mtoto ni mchafu sana. Ulishindwa kutafuta sehemu ya kwenda kuongea huu ujinga wako mpaka uongee hapa.
Kaa kimya. Kaa kimya. Nawachukia sana.
Yes, so yani unajua mi nadhani wazazi wa sasa hivi kama tunafanya vitu ambavyo ni sahihi sijui ama you guys mtani correct if I'm wrong. Sasa hivi mtoto wako kwenda kwenye familia sijui kwa mama mkubwa, ba mkubwa, sijui ba mdogo, familia naona siku hizi hawafanyi hivyo vitu.
Vitu vimepungua.
Wazazi wa kipindi hichi wanakaa na watoto wao. Kwa sababu stori nyingi, mtoto huyu karibiwa wapi? Kwa ba mdogo. Mtoto huyu kafanya nini? Kwa ba mkubwa.
Kwa mjomba.
Yani story mjomba, mtoto mwingine amepitia torturing ya kuteswa, kunyanyaswa. Nani amemtesa? Si mama mkubwa, si ba mdogo, mama mdogo, si nani. Ndio haya mambo ambayo tunaona kwenye vacation. Binti ameamua kusema ukweli kwamba hata ina maana katembea na mume wa mama yake mkubwa,
Kama baba yake yani.
baba yake.
Yeah.
Baba yake.
Maana tukisema mama yake mkubwa tunakuwa na baba yake. Yeye ni baba yake.
Ndio.
Anamtia nena maana mimi mpaka
Lakini mimi ninarudi pale pale tuliposema pia wiki iliyopita kwamba hivi vitu mara nyingi ukikuta mtu ana hasira nyingi, ana tabia za ajabu, ni trauma.
yeah. Absolutely.
Kuna shida ya afya ya akili.
Trauma. Afya ya akili. Tuseme tu afya ya akili ili iwe pia ni muhimu kwa wanaotufuatilia waweze kuelewa exactly tunazungumzia kitu gani.
Wewe unaweza ukamhukumu Pam kwamba ana tabia za ajabu, lakini na yeye amepitia vitu vya ajabu.
Yeah. Torturing za aina gani, alivyokuwa amekuwa tortured kiasi gani.
Maana kama pale anasema alikuwa mdogo, wamempeleka kwenda kutoa mimba. Wamempeleka wapi? Wamemfanya nini?
Mimi nataka nisikie mwanamke anaongea.
Na shida yani watu kama hao kwa bahati mbaya wanakuwaga wanakosa watu sahihi wa kuongea nao kiasi cha kwamba wakija kuwa na watoto na wao wanajikuta hawawalei vizuri, kwa hiyo ile tabia zinaongezeka.
Yeah. Yeah.
Mimi nimeshuhudia wasichana wengi ambao wana tabia mbaya wamekuwa na watoto wakawalea pia vibaya. Unajua, kwa sababu wanakosa watu sahihi wa kuongea nao wakati wanakuwa, kwa sababu labda wanaona aibu au wanafanya nini, ndio jamii ilivyo.
Yeah. Yeah. Baba.
Naam.
Eh.
DJ Caren ameongea vizuri,
Yeah, kabisa.
lakini mimi najaribu kuiangalia kijamii zaidi nikizama deep, kwa sababu tukisema pale mtoto wa mwenzako ni wako, sasa why wewe unatoka mtoto wa mwenzako ukamgeuza sio wa kwako, ukaona ni kiumbe dhaifu?
Yeah. Yeah. Ukaamua ku take advantage, si ndio?
Umeona? Ehe, ukaamua kutake advantage ukafanya mabaya.
Yeah.
Mabaya yanaishi. Sasa yule umeona alivyozungumza pale, you never know kwamba anaweza akafanya kitu gani. Umeona? Kwa hiyo kuna roho fulani inaweza ikaja ya malipizi baadaye.
Yeah.
Lakini pia tukizungumzia nani kuhusu malezi shirikishi, mimi binafsi mimi sikulelewa katika eneo moja.
Yeah.
Wakati wa likizo unapelekwa huku. Likizo ikiisha unarudi. Likizo nyingine unapelekwa huku. Unawajua ndugu huyu, huyu, huyu baba mkubwa, huyu mjomba, huyu nani. Alafu pia kulikuwa na ule upendo.
Upendo wa kweli.
Upendo wa kweli. Anasema hujamleta Kingo nyumbani kwangu.
Kwa nini? Ah, basi atakuja likizo hii. Umeona?
Okay.
Au hujamleta Sara nyumbani kwangu. Kwa nini? Yaani unaona ule upendo wa kweli. Lakini kuna shida ya baadhi ya hawa wazazi. Sasa sijui ufuatiliaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kufuatilia nadhani, kufuatilia watoto wako.
Pia. Na hata kuwa na ule uhusiano na mwanao kwamba anajiona anaweza akawa open na wewe. Kwamba mimi
Yes.
Yes.
naweza nikamwambia mama yangu kitu chochote.
Yeah.
Da, hapo sasa kuna pointi umeigusa.
Unamfanya mtoto anakuogopa kukuambia kitu ambacho anakipitia mashuleni, kila sehemu, nyumbani kama hivyo ndugu, mtoto anampeleka kwa ndugu na nini.
Yeah.
Lakini at the end of the day bwana, kama uko mzima wa afya na maisha na ya, whatever the case, shikilia mtoto wako. Maswala mtoto unamwacha unampiga kama danadana huku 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 huku. No way.
Yeah, kabisa.
Hapana.
Mimi
Si ndio?
Yeah.
ninachoamini mzazi usipende kuogopwa na kizazi chako.
Absolutely.
Penda kuheshimiwa. Kwenye kuogopwa utakuwa uyapati ya ndani.
Tunaishia hapo hapo. Utakie mtoto wako akuogope, mtoto wako akuheshimu, lakini sio kukuogopa.
Akuheshimu ndio, sio kukuogopa.
Akisikia mama unakuja, yani huko akili baba unakuja, yani unachanganyikia.
Sebule ipo empty, watoto washakimbia.
You know? Anyway, so hiyo ndio kopo hot scene ya tamthilia ya Vacation. Hiyo ndio ambayo imeisha, na muda huu tupate kuona trailer ya tamthilia mpya kabisa ya Noma.
Ingia. Ni wazi hiyo ofisi ilikuwa haina adabu kabisa. Watu ni kuingia na kutoka, kuingia na kutoka vile mtu anavyojisikia, si ndio? Mnafanya ofisi yangu kama chooni. Maana hata uko chooni kwenyewe kuna ustaarabu. Nini? Shika. Nimekufukuza kazi rasmi leo. Ndio. Na una masaa haya mawili ya kusanya takataka zako zote na uondoke.
Yes, na hiyo ndio kopo hot scene yetu ambayo imetufungia ya Taswira. Baba pale hamtetei tena DJ Caren. Kwanza unaona DJ Caren alivyoingia kwa mbwembe akarudi hivi nyuma. Yaani kaingia ki DJ DJ kweli kweli.
Ameingia bila kupiga hodi, akaambia.
Akamwambia ingia. Mother house in the house. In the office. Maana ile ni ofisi, kwenye ofisi yake ametaradadi. Kwanza tumuulize swali Caren. Ulijua kwamba ile ofisi ni ya mke wake na Derick?
Mi najua Derick ndo boss. Ndo
Oh.
mi najua mke wake, yani najua mke wake yupo pale, lakini najua kama yeye ndo in charge.
Amekulubuni na kukula hai.
Yeah, so au mengine nimekuwa surprised.
Ah. Maana pale unamwangalia ni kwamba mbona unitetei?
Yeah, kwa sababu najua atasema kitu, kwa sababu yeye ndo he's my everything. Kwa hiyo yani hawezi kukubali nifukuze kazi kirahisi, lakini
Oh.
Oh.
naona naye yuko chini ya ulinzi
Your everything imekuwa every nothing. Maana si Kiingereza gani ambacho nimesema every nothing, yani humo humo. Maana unajua kuna every afu nothing.
Thing.
Ehe. Eh? Dada umepigwa na kitu kizito.
sana sana.
Ila wake wanajuaga kushushuaga michepuko jamani.
Sasa imagine nimefukuzwa kazi. Nilikuwa nategemea niko kazini, nimefukuzwa nyumbani, nimefumaniwa huko napendeza, alafu tena nakuja kazini nafukuzwa kazi. Yaani siko sawa.
Kuna kipindi maisha na kupiga tik tak. Pupa papa.
Siku za kufa nyani.
Mpaka unakaa chini unasema yoyote ambaye nimemkosea naomba unisamehe. Maana vitu unapigwa huku na huku, ana muombe Mungu asije akakukuta katika maisha ya kawaida. Unapigwa huku, unapigwa huku, unapigwa pale.
Kwa kweli.
Wanasema amba nini
Oh.
Mbakati chembe kidevu.
amba kati chembe chembe kidevu. Pu. Yes, baba.
Na wewe ndugu yangu huna kazi na wewe. Umeambiwa kae nyumbani.
Yaani pale sio kama DJ Caren kafukuzwa kazi, pale tumefukuzwa kazi.
Wote wawili.
Wewe na bebi wako.
Na ndio maana pale ukiangalia, yani kila neno likitaka kutoka linaishia kwenye kolomelo, linarudi huko huko.
Unashindwa. Yeah.
Yaani kwamba sie sasa hapa wewe ongea alafu uyaharibu kabisa. Wewe angalia namna gani DJ Caren unaweza kwenda kumhendo huko
Pembeni.
Yeah.
pembeni. Lakini sasa itakuwaje?
Sasa una mwendo vipi? Unaunga hela
Atakuelewa.
Hapo sasa.
kwanza, eh?
Sasa si akaunti nazo pale ndakuwa na zenyewe zinakuwa zimeshikiliwa na nini.
Si ameshikilia yeye?
Nyumba kule ndo kashamfukuza, kazi hana.
Kazi hana.
Yaani wewe unaenda kumsaidiaje huyo?
Msaada gani ambao utampa?
Ndio msaada.
Hakuna msaada ambao utampa.
Hebu ngoja tuone taswira hapa mbele.
Na huyo
Itakavyoendelea, si ndio ana?
Huku mbele huku inawezekana kuna kitu. Hivi
Lakini wanaume wenzako si wanakuwaga wajanja. Ina maana hamna hata saving kidogo, umeficha sehemu na nini?
sasa ukiwa na piskali kama hii sasa
Unajisahau.
Unampa yote.
sasa unajua, ngoja nikwambie, naweza nikawa na milioni, yani nikimtazama, yani ile milioni automatically inakuwa kama sumaku inakwenda, alafu mimi nabaki na buku 10.
Inaenda.
Sio kama hela ya mafuta
Of course nakuwaga hivyo.
Eti kama smaku.
ya kunifikishia nyumbani.
Yes. Lakini ndo vizuri. Na maana wewe unajua.
Eti ndo vizuri.
Hela inaenda yenyewe, yani sio kama kuizuia
Ndo vizuri.
Of course.
nashindwa.
Ana baka nifanye nimejiona mtoto mbaya.
Na ndio maana
Eti ndo vizuri. Ndo vizuri ana.
Kwa nani?
Anamhudumia.
Ndo vizuri kwa nani?
Anamhudumia. Anamhudumia mwanamke wake wa nje.
kwanza wewe angalia wenyewe.
Lakini sasa wa nje, sorry, sio vizuri.
Mwenyewe umesema.
Nilikuwa sijajua ninaongea kitu gani. No way. What? Kwanza maana mpaka inabidi niongee kwa kwanza nikae vizuri. Wewe, yani ofisi yangu, pesa za kwangu.
Ndio. Ndio.
Alafu nisikie unahonga.
Anaenda kumpa
Ana atakuja kunitoa kituo cha polisi. Ana anajua majina yangu yote mawili si matatu. What?
Lakini unajua dunia bwana ina umbea mwingi sana. Yule mama si alikuwa nyumbani, nani amemfikishia nani ule umbea?
Umbea unatapakaa wewe.
Kwani wangekaa kimya? Si wangekaa kimya tu.
Tupo kwenye wanaita digital age, dunia ya utandawazi.
Ndio hivyo. AI.
Anaweza tu akajiwekea kilocation humo, yeye unaenda na yeye anaenda na wewe.
Kwa hiyo tulivyokuwa tunajimwaya mwaya pale na DJ Caren pale ofisini, maana yake alikuwa akiona kila kitu.
Yeah, wote mnaenda yani.
Unaweza kukuta nyumbani alikuwa anaangalia kamera namna hii.
Anachora.
Alikuwa anaangalia kweli?
Nasema unaweza ukakuta ofisi si yake, kamera ameweka nani?
Of course, huwezi kujua.
Yeye na siku hizi
Sasa.
Lakini we naye ulitekwa vibaya sasa.
ofisi iko kiganjani. Yaani acha.
Umeshindwa kuwa kupay attention.
Ndio maana nilisema nafsi imezidiwa na moyo. Angalieni wenyewe, hata watazamaji watanisamee. Angalieni wenyewe.
Basi sisi hapa hatuna cha kukusaidia zaidi ya kuambia kwamba pisikali ambayo umesema pisikali.
Eti
Piskali.
Pisikali haikage sehemu ambayo hamna maflus.
hamna hela.
Maflus, hamna maflus, no love.
Something, some pampa.
Something. Some, humo humo.
Eti ngoja, labda niulize hapa hapa.
Something, no something.
DJ Caren yetu utaniacha?
Sasa why, kwa nini niwe na wewe na wakati wewe ni mume wa mtu? Nafaidika nini?
Usitake niangushe chozi.
No, sasa hivi hapa hamna kitakachopewa. Unasikia nikwambie, kwa nini yani sasa hivi nakumbuka kwamba ni mume wa mtu?
Hela zikiisha yeye.
Kwa sababu hamna something.
Alafu nakumbuka Sara, huyu mimi nilipenyezewa za chini ya kapeti kwamba eti kweli ananiita mimi bima ya afya.
There is nothing there. Yeah. Okay.
Sio kweli.
Ni muhimu pale anaponihitaji.
Wamekudanganya.
Nimepenyezewa ila nilikausha.
Pole sana mzee wangu, lakini ndio hivyo, mtaka yote ukosa yote. Mmemtaka mke na watoto kapata, kamtaka na
Mchepuko.
wa huko.
Unakosa.
Wa huko. Kwa hiyo hapa kuna neno moja linakuja lazima niliseme, maana Kiswahili kijaga na furahige, nenda mwana kwenda.
Kweli.
Wanakwenda. Na unapokwenda kuna vidonda.
Unaona? Caren ameniongezea. Mimi nasema nenda unapo, nenda mwana kwenda.
Mwana kwenda. Yeah.
Caren anasema
Na unapokwenda kuna
Unapokwenda
Kuna vidonda.
vidonda.
tunaomba tumalizie hapo jamani, kwenda mwana kwenda na mnapokwenda kuna vidonda.
kuna vidonda.
Umepata msemo uwe, uandika hapo kwa dictionary yako. Na mpaka hapa tumefika mwisho kwenye Hot Scene, tuende break fupi, tukirudi moja kwa moja tunaenda.